بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya durus za sira tulianza katika kikao kilichotangulia kuzungumzia ghazwatu Fath Makkah, na tulianza kwa kueleza sababu iliyopelekea kwenye vita hivi vya Fathu Makkah, na tukaeleza kuhusu tukio lililotokea baina ya Bani Bakr na kabila la Khuzaa. Bani Bakr wakiwa katika upande wa Makuraish na Khuzaa wakiwa katika upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Banu Bakr wakavamia kabila la Khuzaa, na hili lilikuwa wazi kutangaza khiana na kuvunja makubaliano ya mkataba baina ya Makuraish na upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukataja kuwa Khuzaa walikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kwenda kumshtakia kitendo kilichofanywa na Bani Bakr wakisaidiana na Makuraish cha kuwapiga vita bali na kuua katika kabila la Bani Khuzaa. Na tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi kuwa atawanusuru kwa kile kitendo kilichofanywa na Makuraish na Banu Bakr. Wala shakka anna ma fa'alat Quraish wa hulafa'uha kana ghadran mahdhan wa naqdan sarihan lilmithaqi lam yakun lahu ay mubarrir. Hakuna shaka kuwa kitendo walichokifanya Makuraish pamoja na kabila la Banu Bakr ambao wameungana ilikuwa ni khiana ya wazi na ni kuvunja wazi mikataba baina yao na Mtume sallam, wala hakuna sababu yoyote iliyowapelekea huko. Walidhalika sur'ana ma ahassat Quraish bighadriha, kwa sababu hiyo Makuraish haraka haraka walihisi kuwa wamefanya khiana kulingana na mkataba ulioko baina yao na Mtume sallam. Walikuwa hawana haki ya kuzua vita na umwagaji wa damu kwa miaka 10, na wamekubaliana kuwa kabila yoyote ya Waarabu inayotaka kuingia pamoja na Makuraish basi wataingia chini ya Makuraish katika mkataba huu, na wanaotaka kuingia upande wa Mtume sallama kadhalika. Kwa hivyo Makuraish wakahisi kuwa wamefanya khiana, wakhafat washa'arat bi'awaqibihi alwakhima, wakaingiwa na hofu kwa sababu Mtume sallama wakati ule tayari Uislamu katika kile kipindi cha amani umeenea, kwa hivyo wana wafuasi wengi.
ambao wako tayari kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaingiwa na hofu, wakaweka kikao cha kushauriana baina yao, kisha wakakubaliana kumtuma kiongozi wao Abu Sufyan awe atakwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam liyaquma bitajdidi sulh, aandikishiane upya mkataba wa sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه بما ستفعله قريش إزاء غدرتهم. Na Mtume sallam alikuwa shawaambia masahaba kile watakachofanya Makuraish kukabiliana na khiana walioifanya. Qala sallallahu alaihi wasallam ka'annakum bi Abi Sufyan qad ja'akum liyashudda al-'aqd wa yazida fi al-mudda, kana kwamba Abu Sufyan ashawajieni ataka kuandikisha upya mkataba na azidishe katika kile kipindi cha mkataba. Yani bimaana Mtume salam alitabiri kuwa Abu Sufyan atakuja karibuni, mtamuona. Naam, kharaja Abu Sufyan. Abu Sufyan akatoka kama vile walivyokubaliana Makuraish. Falaqiya Budayl ibn Warqa bi'Asfan wa huwa raji'un min al-Madina ila Makkah. Na Budayl ni katika kabila la Khuzaa, aslan alikuwa pamoja na wao hata katika sulhul Hudaybiyah, katika wale waliotumwa na Makuraish mmoja wao ni yeye. Akakutana naye katika sehemu inayojulikana kama Asfan, arudi kutoka Madina. Faqala min aina aqbalta ya Budayl, watoka wapi wewe bwana? Wadhanna annahu ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan anashaka kwa huyu alikwenda kwa Mtume sallam kwa sababu kabila lake ndio lilovamiwa, kwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kilichofanywa. Faqala sirtu fi Khuzaa, sasa mimi kwenda kwa kabila langu Khuzaa, kwenda kuwatembelea. Qala aw ma ji'ta Muhammadan, Abu Sufyan amuuliza wewe hukwenda kwa Muhammad Madina? Qala la. Ndio bwana akakataa, kakanusha kuwa hakwenda Madina. Falamma raha Budayl ila Makkah qala Abu Sufyan, Budayl alipokwenda Makkah, Abu Sufyan alirudi kamfuata nyuma, kisha akasema la in kana jaa almadinata laqad alafa biha an-nawa, ikiwa atoka Madina huyo basi angalieni kinyesi cha mnyama wake, mtaona kuna athari ya konde za tende, kwa sababu watu wa Madina walikuwa wakisaga zile konde za tende kisha wakiwalisha wanyama wao, na sivyo walivyokuwa wakifanya watu wa Makka. Kwa hiyo walikuwa wakijua mtu yotoka Madina kwa kuangalia kinyesi cha mnyama wake. Akaja mpaka ile sehemu aliyokaa yule ngamia wake, fa akhadha min ba'riha fafattahu, walikuwa werevu sana. Akachukua kile kinyesi cha yule ngamia akakivunja. Faraa fiha nawa, akaona athari ya konde za tende zilizosagwa ndani ya kile kinyesi. Faqala uhlifu billah au ahlifu billah, ahlifu billah laqad jaa Budayl Muhammadan, mina wapia wallahi huyu bwana toka kwa Muhammad. Na hatari sasa imekuwa kubwa zaidi, sababu ashakwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqadima Abu Sufyan al-Madina, Abu Sufyan akatoka kaelekea Madina. Fadakhala ala ibnatihi Ummi Habiba radhiyallahu anha, umm al-mu'minin, akaingia kwa binti yake Ummi Habiba ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما ذهب ليجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم طوته عنه. Alipokwenda ataka kukaa katika tandiko la Mtume sallam, Ummu Habiba radhiyallahu anha akakunja lile tandiko, akalikunja akae chini.
Faqala ya bunayya, Abu Sufyan ambaye ewe binti yangu, araghibti bi an hadha alfirash am raghibti bihi anni, umenikirimu mimi kwa kuondoa ili tandiko ama umelikirimu tandiko kuniondolea mimi? Sielewi. Yani labda ili tandiko sio zuri ndio ukaliondoa ili nikae chini, ama kuwa ilo tandiko ni bora zaidi mimi sifai kukaa juu yake. Qalat, binti yake akamwambia, bal huwa firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa anta rajulun mushrikun najis, hili ni tandiko la Mtume sallam na wewe ni mshirikina najis, siwezi kukuacha ukakaa katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala wallahi laqad asabaki ba'di sharrun, binti yangu umepatwa na shari wewe baada ya kuniwacha mimi, hivi umegeuka mpaka waweza kuniambia hivyo? Lakinahu ad-din walwala walbara, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Ili jambo walilitabikisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo leo ni aaz shay inda almuslimin. Kuna baadhi ya Waislamu hili jambo halipatikani kabisa, alwala walbara, na tusilizungumzie kwa undani sana, maanake matatizo yaliyoko ndani yake ni makubwa, yana mahali pake huzungumzwa katika aqida. ثم خرج حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه. Abu Sufyan akatoka kwa binti yake akaenda kwa Mtume sallam kuzungumza naye. Kabla ya kuendelea mbele, kwa mfano tuseme ingelikuwa ni leo, Abu Sufyan ni komanda wa jeshi la washirikina katika vita vyote alivyopigana Mtume sallam dhidi ya Makuraishi. Ametokea Madina. Hivi muona angelikuwa ni wakati wa makhawarij wa sasa angefanywa nini? Ana usalama huyo? Lakini hakuja kwa ajili ya vita, amekuja kwa mazungumzo. Kwa hivyo hakuna mtu aliyesema he, tumempata sasa, ngoja tumchane chane huyu, kichwa kando, mikono kando, miguu Huyo hakuja kwa ajili ya vita. Sasa wakati wa vita ni vita. Sasa hakuja kwa ajili ya vita. Aslan kuna mkataba wa nini? Wa amani, ambao yeye akitarajia kuwa bado upo. Kwa hivyo akaja kwa Mtume sallama akazungumza na Mtume sallam. Yeye wazungumza, Mtume sallam hamwangalii. Falam yarudda alayhi shay'an, Mtume sallama hakumrudishia hata kalima moja, kanyamaza kimya. Thumma dhahaba ila Abi Bakr fakallamahu an yukallima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaondoka pale akaona wacha nitafute wasta, akaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq. Hivi jamani, kama Abu Bakr as-Siddiq hayuko karibu na Mtume sallam, si basi Abu Sufyan angetafuta mtu mwingine kule akazungumza naye? Yani hata washirikina wana elimu kuliko mashia, wajua kuwa Abu Bakar ndio yuko karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamuomba azungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akubali kile ambacho wao wanachokiomba kwake. Faqala ma ana bifa'ilin, mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kwenda kufanya hivyo. Thumma ata Umar ibn al-Khattab fakallamahu. Kwa hivyo wajua kwa baada ya Abu Bakar ni Umar. Akamfuata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamuomba Umar, nenda kazungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna ombi fulani twataka katika hili jambo. Faqala Umar, akamjibu hivi, a ana ashfa'u lakum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani unkosa mtu mimi niwaombee shafaa nyinyi kwa Mtume sallam. Wallahi law lam ajid illa dhar lajahadtukum bihi, ingelikuwa sina watu mimi isipokuwa chungu, mdudu chungu ule, ningeungana naye nikapigana na nyinyi. Hata nikiwa peke yangu nyinyi nitawapiga vita. Alafu nikaombea shafaa, mimi naomba Allah kuzuke vita tuwamalize nyinyi. Hili jawabu lilimuudhi sana Abu Sufyan. Thumma jaa fadakhala Ali ibn Abi Talib Radiyallahu anhu wa indahu Fatima, akaja mpaka kwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu akiwa na Fatima. Wa Hasan ghulamun yadubbu baina yadayhima, na Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu alikuwa bado ni mtoto mdogo atambaa. Faqala ya Ali innaka amas alqaum bi rahiman, wewe ndio uko karibu zaidi na mimi kinasaba, kwa sababu wakutana kwa babu yao Abd Manaf, kwa hivyo nasaba yao iko karibu. Wa inni qad ji'tu fi hajatin fala arji'anna kama ji'tu khaiban, mimi nimekuja kwa haja, naomba nisirudi patupu. Ishfa' li ila Muhammad, nenda kaniombee shafaa kwa Mtume Muhammad sallam. Faqala wayhak ya Aba Sufyan, ole wako ewe Aba Sufyan, laqad azama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala amrin ma nastati'u an nukallimahu fi, Mtume sallama ameazimia jambo sisi wenyewe hatuelewi, hakuna mtu aweza kuzungumza naye, wala mimi siwezi kuzungumza naye. Faltafata ila Fatima, kamwelekea binti ya Mtume sallam Fatima, faqala hal laki an ta'mur ibnaki hadha fayujiru baina an-nas, yani atafuta njia yoyote, fayakunu sayyid al-arabi ila akhir ad-dahr, basi hata huyu mtoto wako anayetambaa huyu mwache ende akatuombee shafaa, angalau pengine atakuja kuwa bwana mkubwa mheshimiwa huyu baina ya Waarabu. Na kweli Al-Hasan radhiallahu anhu ni sayyid kama alivyosema Mtume sallam. Mtume sallam alimbeba Al-Hasan akasema inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min kabiratayn min almu'minin au kama qala, huyu kijana wangu atakuwa ni bwana mheshimiwa na Allah atajalia sulhu baina ya makundi mawili makubwa ya waumini kupitia kwa huyu kijana wangu. Hakumbeba Hussein, atakamuelewa, amembeba nani? Al-Hasan. Al-Hasan ni mbora kuliko Al-Hussein, yani manaqib yake ni zaidi ya Al-Hussein. Lakini nyinyi mwasikia mashia kusema Al-Hasan, amsikii wala mtasikia hiyo, kwa sababu yeye ndiye aliyeunganisha baina ya waumini baada ya kufa kwa Ali ibn Abi Talib, akatanazal kwa khilafa akamwachia Muawiya radhiallahu anhu. Bali hili tendo wao walichukua kuwa ni katika makosa makubwa sana aliyofanya nani? Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu, wakati Mtume sallam amemsifu kwa kitendo kama hiki. Almuhim, qalat wallahi ma yablugh ibni dhaka an yujira baina an-nas, hajafikia kijana wangu huyu kuwa alete ijar na kutaka hifadhi baina ya watu wasipigane, hawezi, mtoto mdogo sana, na hakuna mtu aweza kusimama dhidi ya Mtume sallama katika jambo lake. Wahinaidhin adhlamat ad-dunya amama aini Abi Sufyan, baada ya hapo Abu Sufyan aliona giza, macho yake aliona giza, hajui pa kuelekea. فقال لعلي بن أبي طالب في هلع وانزعاج ويأس وقنوط يا أبا الحسن، akamwambia Ali ibn Abi Talib huku amekata tamaa Abu Sufyan, inni ara al-umura qad ishtaddat alayya, mimi ndio naongojewa huko Makka na naona mambo yamenizidia bwana. Ewe Abul Hasan, fansahni, naomba unipe nasaha, usemaje bwana, nifanye nini? Qala wallahi ma a'lamu laka shay'an yughni ank, mimi sioni chochote kinachokusaidia, we nenda tu, hakuna kitakachokusaidia, hakuna msaada hapo. Walakinaka sayyidu bani Kinana ay Quraish, lakini wewe ni bwana mheshimiwa katika kabila la Makuraish. Faaqum au faqum faajir baina an-nas, simama kisha uwe utaleta kama sulhu baina ya watu wasipigane, kuwa mimi naamrisha kuwa watu hawa wasipigane na hawa na hawa wasipigane na hawa, kama utasikizwa haya, wewe simama useme hivyo. Thumma alhaq bi ardhika, kisha rudi kwenu bwana, uongoje natija, kama imefaulu haya, haukufaulu basi. Qala awatara dhalika mughniyan anni shay'a, sasa Ali umeniambia hivyo, uona hiyo itanifaa kweli, itanisaidia hiyo? Qala la wallahi, Hata haikusaidii, wewe fanya tu ili uwe na jawabu la kuwapa wenzako utakaporudi, lakini hilo pia halikusaidii chochote. Ma adhunnu walakin lam ajid laka ghaira dhalik, sina nyingine la kukuambia isipokuwa hilo, lakini mimi sidhani kama utafaulu katika hilo. Faqama Abu Sufyan fi almasjid, Abu Sufyan akasimama msikitini. Faqala ayuha an-nas inni qad ajartu baina an-nas, thumma rakiba ba'irahu wantalaqa, akatangaza tangazo lake lile ambalo halimfai chochote, kisha akaondoka kenda zake. Yani kuwa yeye ameweka amani baina ya watu, sasa msipigane, alafu enda zake. Haya, ushasikia. Abu Sufyan akatangaza akaondoka. Walamma qadima ala Quraish qalu ma waraak, alipofika kwa Makuraish kama wakamuuliza, haya tueleze kumepitaje huko nyuma. Qala ji'tu Muhammadan fakallamtuhu fawallahi ma radda alayya shay'an, nimekwenda kwa Muhammad nikazungumza naye, wallahi hakunirejeshea hata kalima moja, hakunijibu kitu. Thumma ji'tu ibn Abi Quhafa, kusudi Abu Bakr as-Siddiq, falam ajid fihi khairan, sikupata khairi kutoka kwake. Thumma ji'tu Umar ibn al-Khattab, kisha nikamjilia Umar al-Khattab, fawajadtuhu adna al-adu, nikampata yeye ndio adui wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Afadhali kwa Mtume sana msikujibiwa, Abu Bakar akanijibu alivyojibu, lakini huyu ndiye adui zaidi. Ni kweli Umar alikuwa akiwadhihirishia wazi uadui wake dhidi yao, na yatosheleza katika vita vya Uhud yale majibizano yaliyokuwa baina ya Abu Sufyan alipopanda juu ya jabali akauliza, afikum Muhammadun, afikum ibnu Abi Quhafa, ni Abu Bakr as-Siddiq, afikum Umar, aulizao wako hao. Mtume sana anasema la tujibuhu, msimjibu, achaneni naye, tumpuzi huyo, achaneni naye. Hapo katika shirka hajasilimu, kile kitendo anachokifanya si cha sawa, achaneni naye. Akasema amma hao basi washakwisha hao, yani bimaana wakiisha hao ndio dini ishakwisha. Umar akashindwa kuzuia, akasema kadhabta ya adu Allah, kadhabta ya adu Allah, umesema uongo wewe adui wa Allah. Tuko wale unaowasaja wale wote wako hai. Kisha wakaendelea kujibizana. Aliyekuwa akimjibu ni Umar radhiallahu anhu arda. Na matukio mengi yaonyesha kuwa alikuwa na msimamo mkali sana dhidi yao. Kwa hivyo akasema huyu ndiye alikuwa adui wa karibu kuliko wengine. Thumma ji'tu Aliyan fawajadtuhu aliyana alqaum, kisha nikaja kwa Ali nikampata kidogo yeye laini, kwangu mimi alikuwa laini. Qad ashara alayya bi shay'in sana'tuhu, amenipa ushauri wa jambo mimi nikalifanya. Fawallahi ma adri hal yughni anni shay'an am la, sijui hilo jambo nililofanya litatusaidia ama halitusaidii. Qalu wa bima amaraka, amekuamrisha ufanye nini? Qala amarani an ujira baina an-nas fafa'altu, aniamrisha nisimame nifanye ijar baina ya watu, kuwa niweke amani baina ya watu, nitangaze, basi kafanya hivyo. Qalu fahal ajaza dhalika Muhammadun, amekubali hivyo ulivyosema Mtume Muhammad sallam? Qala la, sema hakujibu kitu, alinyamaza kimya, na watu wote walinyamaza kimya, hakuna mtu aniambia kitu. Qalu wailak in zada ar-rajulu ala an la'iba bika, huyo Ali bin Abi Talib ndo amekuchezea katika wote, afadhali hao wengine, huyo ndo amekuchezea kabisa, hakuna la maana ulilofanya. Qala la wallahi ma wajadtu ghayra dhalika, si hivyo jamani, lakini hakuna lengine, sasa nitafanyaje? Afanyaje kweli, afanye nini sasa? Yote yale anayojaribu haikuwezekana. Kwa hivyo ikawa hakuna namna yoyote isipokuwa yeye ni kusimama kutangaza tangazo lake ili kisha rudi zake kwao. Kwa hapa sasa Makureish wako katika hofu, hawajui ni kipi kitakachojiri baada ya hapo. Na Mtume sallam si Makureish tu, hata masahaba pia hawajui ameamua ataka kufanya nini mpaka sasa. Amenyamaza tu kimya, Hawatajii kuwa watakwenda Makka, watakwenda fathu Makka, kufanya fathi na nini, hawatajii chochote. Na ndio maana masahaba wakawa wana hofu ya kuliingilia hili jambo, kwa wote walikuwa wakiogopea wasije wakaingia katika jambo ambalo likawaletea matatizo dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Baada ya kuondoka Abu Sufyan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuandaa jeshi kwa ajili ya fathu Makkah, pia bila ya kuambia, akawa yuwaficha watu, hawajui kule wanakoelekea. Kwa hivyo wewe jiandae tu, kisha tutawaambia baadaye tunaenda kufanya nini. Biidhnillahi taala, katika kikao kitakachofuata tutaeleza maandalizi ya kijeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyojaribu kwa kadri iwezekanavyo Mtume sallam kuficha maazimio yake ya kuvamia Makka, ili watu wa Makka wasipate habari isipokuwa wamkute tayari amefika Makka biidhnillahi taala. Hayo tutazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.